Karibuni tena katika kipindi hiki cha Tujifunze Gitaa kwa lugha ya Kiswahili. Leo tunaenda kujifunza A harmonic minor chords au kodi za ufunguo mdogo harmonic. Kipindi kilichopita tulijifunza A natural minor chords au A natural minor scale, na tukasema minor scale yoyote ile inatokana na ufunguo mkubwa C major. Na ukitaka kujua ufunguo A minor au ufunguo wote mdogo wa minor kutoka kwenye ufunguo wake mkubwa, unahesabu kutoka noti ya kwanza ya ufunguo mkubwa mpaka noti ya sita. Kwa hiyo katika tumesema A minor inatokea katika ufunguo wa C major. Kwa hiyo C ndo ufunguo mkubwa na tunaanza C, D, E, F, G, A ya sita hiyo, B, C. Kwa hiyo tunachukua noti ya sita ambayo ni A. Sasa kipindi kilichopita tumejifunza kuhusu natural minor. Tukasema natural ni halisia, hakijabadilika kitu chochote, kodi zilivyo kuanzia ukihesabu A mpaka A ambayo ni A, B, C, D, E, F, G, A ziko vile vile kama ufunguo wake mkubwa ulivyo ambao ni C. Kwa kama F ilikuwa ni major itakuwa ni major, kama G ilikuwa ni major itakuwa ni major. Kama B ilikuwa ni diminish itakuwa diminish, kama A yenyewe ilikuwa ni minor itakuwa minor. Hamna kitakachobadilika. Kwa hiyo hiyo ni natural. Sasa kwenye harmonic noti yake ya saba, noti ya kwenye ufunguo mdogo sasa, ufunguo wa A minor harmonic, noti yake ya saba ambayo inakuwa ni G inatupeleka kwenye A, si ndivyo? Inakuwa ni G inayotupeleka kwenye A. Hiyo G inakuwa imepandishwa kwa nusu toni. Kwenye mziki tuna vipimo vya toni na nusu toni. Sauti zetu zimegawanyika katika toni na nusu toni. Tuchukue mfano haraka haraka. Mfano niko hapa kwenye G. Ufunguo, sio ufunguo, noti ya G ambayo ni fret ya tatu nyuzi ya sita. Nikienda mbele kibox kimoja, hiyo ni nusu toni. Nikienda mbele tena bila kuruka kibox ni nusu toni, nusu toni, nusu toni, nusu toni, nusu toni, nusu toni. Kwa kila fret ni nusu toni, na hivyo ndo vipimo. Na kwenye keyboard unaona kuna button nyeupe, nyeusi, nyeusi, nyeupe zimechanganya changanyana. Kila kibao ni nusu toni. Kwa hiyo hicho ndo kipimo kidogo kabisa ambacho tunacho katika music theory ambayo ni western ya wazungu. Lakini tukienda kwenye tamaduni nyingine kama Waarabu, kipimo chao cha chini ni robo toni au robo noti. Umeona, kwa hiyo wao wameingia ndani zaidi katika vipimo vyao. Katika mziki ambao tunaujua na noti zake zimefundishwa, noti zake zinafanana kama hizi. Yeah, hizo ni noti hapo chini. Mziki huo unakuwa kipimo chake cha mwisho ni nusu toni. Kwa hiyo noti nimetolea mfano wa nusu toni. Sasa tufanye mfano wa toni. Mfano hapa ni G. Toni moja au kilo moja ya chochote kile inakuwa imegawanyika nusu nusu ili ifanye moja, sio? Kwa hiyo tukichukua nusu hii na nusu ya pili tunapata toni nzima. Kwa hiyo huu ndio umbali wa toni nzima. Huo ni umbali wa toni nzima, na umbali wa nusu toni ni umbali kama huu hapa, sio? Kwa hiyo tukirudi katika ufunguo wetu wa A harmonic, tunasema noti ya saba inakuwa imepandishwa kwa nusu toni, na ikipandishwa noti hiyo inaleta mabadiliko fulani na fulani. Tulisema katika A natural minor kodi yake ya tano ambayo ni E ni minor, sio? Na kodi yake ambayo ni ya saba G ni major, si ndivyo? Kama unachanganyikiwa kidogo unaweza kurudia somo lililopita la natural A minor. Turudi tena hapa. Noti ya saba ikipandishwa kwa nusu toni, basi inafanya kodi ya tano inakuwa major ambayo ni E. Kwa hiyo kwenye harmonic kodi ya tano ambayo ni E inakuwa ni E major, na kodi ya saba inakuwa G sharp diminished, ile alama ya reli manake sharp inakuwa ni G sharp diminished. Kwa hiyo inatengeneza kodi kama tulivyosema ile B diminished, inapeleka, inakuwa kama leading tone. T, T, inatengeneza nusu toni kati ya noti ya saba na ya kwanza. Tusiongee sana, tuingie kwenye gitaa. Sasa katika kipindi kilichopita tulisema A inashikwa namna hii. Kidole chako cha kwanza kinakuwa katika nyuzi ya pili fret ya kwanza. Kidole chako cha pili kinakuwa katika nyuzi ya 4 fret ya pili, na kidole chako cha tatu kinakuwa katika nyuzi ya tatu fret ya pili. Na unaanza kupiga kuanzia nyuzi ya tano ambayo ni A. Tukatoka hapo tukasema hiyo ndo kodi ya kwanza katika ufunguo wa A, na hii tupo katika A harmonic, kwa ufunguo, I mean, noti ya kwanza ni A na kodi ya kwanza itakuwa ni minor. Kodi ya pili tukasema ni B diminished, na B diminished inashikwa hivi na ina sound hivi. Kidole chako cha kwanza kinakuwa katika nyuzi ya tano fret ya pili. Kidole chako cha pili kinakuwa katika nyuzi ya 4 fret ya tatu. Kidole chako cha 4 kinakuwa katika nyuzi ya pili fret ya tatu, na kidole chako cha 4 kinakuwa katika nyuzi ya tatu fret ya 4. Ina sound hivi. Tukasema kodi ya tatu inakuwa ni major katika ufunguo wa minor wowote. Kodi ya tatu ni major, na tukasema tunaenda kwenye C, na tukasema C inashikwa namna hii. Kidole chako cha kwanza kinakuwa katika nyuzi namba 2 fret ya kwanza. Kidole chako cha pili kinakuwa katika nyuzi namba 4 fret ya pili, na kidole chako cha tatu kinakuwa katika nyuzi ya 5 fret ya tatu, na inalia hivi. Tukasema inayofuata ni D ambayo ni noti ya 4 ambayo inakuwa ni minor katika harmonic A harmonic minor. Inashikwaje? Kidole cha kwanza kinakuwa katika nyuzi ya 5 fret ya 5. Kidole cha pili kinakuwa katika nyuzi ya pili fret ya 6. Kidole chako cha tatu kinakuwa katika nyuzi ya 4 fret ya 7, na kidole chako cha 4 kinakuwa katika nyuzi ya 3 fret ya 7. Inashikwa kama hivi na inaonekana hapo juu. Tukasema kodi inayofuata ni E, lakini mwanzoni nilisema kwa sababu tumepandisha noti ya 7 ambayo ni G imekuwa G sharp, ha? Kodi ya 5 sasa inakuwa major. Kwa hiyo tunakuwa tuna E major chord ambayo ni kodi ya 5 katika ufunguo wa A harmonic minor. Kwa hiyo kodi ya 5 sasa inashikwaje? Kidole chako cha kwanza kinakuwa kimelala katika nyuzi hizi zote tano, 1 mpaka 5, kutoka chini 1, 2, 3, 4, 5. Kidole hichi cha kwanza kinalala katika freti ya 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Katika freti ya 7 inashika nyuzi zote tano kuanzia ya kwanza mpaka ya 5. Kidole chako kinachofuata cha pili hakishiki kitu chochote, na kidole chako kinachofuata cha tatu basi kinashika nyuzi hizi tatu. Inashika nyuzi ya pili, Inashika nyuzi ya pili, nyuzi ya tatu na nyuzi ya nne. Ya pili, ya tatu na nne, ambayo inakuwa ni fret ya 9. Kwa kidole chako cha kwanza kinalala kwenye nyuzi zote tano, ambao ni fret ya 7, inashika kuanzia nyuzi ya 5, na kidole hichi kinashika kuanzia nyuzi ya 4 mpaka ya pili chini. Kwa hiyo inakuwa hivi. Hiyo ni E major kodi ya 5. Tukasema tunaenda kwenye kodi ya 6, na tukasema kodi ya 6 ni major, ambapo kodi ya 6 ni F. Tulisema hii ni version ndogo, version kubwa inashikwa namna hii, ambapo ukienda kwenye topic ya nyuma kidogo ambayo ni C, naweza nikaweka link yake hapo chini, inafundisha kuhusu C major chords, utaona jinsi ya kushika hii kubwa, lakini leo tunajifunza jinsi ya kushika hii ndogo. Tulisema kwamba kidole chako cha kwanza kinakuwa katika nyuzi ya, I mean fret ya kwanza na kinashika nyuzi ya kwanza na ya pili. Kidole chako cha pili kinakuwa katika fret ya pili na kinashika nyuzi ya tatu, na kidole chako cha nne kinakuwa katika fret ya tatu na kinashika nyuzi ya nne. I mean kidole chako cha tatu kinakuwa katika fret ya tatu kinagusa nyuzi namba 4 na inalia hivi. Tukote sawa? Hiyo ni noti ya ngapi? Noti ya 6. Sasa tukasema noti ya 7 inapandishwa, ilikuwa ni G, kwa hiyo itapandishwa kwa nusu toni itakuwa ni G sharp. Sasa kwa kawaida tungeenda kwenye G hii hapa. Hii ni G major, si ndivyo? Lakini kwa sababu tunaipandisha noti hii ya chini ya bass hapa inaitwa G, na tukipandisha nusu toni tulisema nikipanda nusu hapa maana yake ni G sharp. Tulisema umbali huu na huu ni nusu toni, kwa hiyo inakuwa ni G sharp. Kwa hiyo tunakuwa kutoka F hii mpaka G sharp tunakuwa tuna umbali wa 1 2 3, toni moja na nusu. Tuna hesabu ya kuanzia noti ya nusu ya kwanza, nusu ya pili na nusu ya tatu. Kwa hiyo inakuwa ni G sharp. Tuko sawa? Sasa G sharp inakuwa ni diminished. Kwenye mahesabu yake tutakuja kuona kwa nini kwenye theory na tutaelewa, lakini tulisema diminished inakuwa ina minor third katika noti ya kwanza na ya tatu na minor third katika noti ya tatu na ya tano. Kwa hiyo G inakuwa ni G sharp diminished. Na G sharp diminished inashikwaje? G sharp diminished inashikwa hivi. Kidole chako cha kwanza kinakuwa katika nyuzi namba 2 fret ya 4. Kidole chako cha pili kinakuwa katika nyuzi namba 3 fret ya 5, na kidole chako cha tatu kinakuwa katika nyuzi namba 1 fret ya 5, na kidole chako cha 4 kinakuwa katika nyuzi namba 2 fret ya 6 hapa, kama unavyoona hapo juu pia. No. Kidole chako cha 4 kinakuwa katika nyuzi namba 4 fret ya 6, nyuzi namba 4 fret ya 6, samahani kidogo hapo. Kwa hiyo unapiga kuanzia G sharp hapa. Tulisema diminish zinakuwa zina sauti ambayo ina tension, sauti ambayo ina build tension, inatafuta resolution, inaanzisha ugomvi, inatafuta solution. Kwa hiyo inashikwa hivi, na hii inakuwa ni noti ya 7. Lengo lake ni imekuwa harmonic ili kutengeneza ile leading tone, tension ya kwenda kwenye kumaliza noti ya kwanza. Ndo lengo la kuifanya iwe diminished na ikawa harmonic scale nzima ya A harmonic scale. Na sikiliza itakavyotupeleka kwenye A ambapo itakuwa na sound hivi. Unasikia resolution hapa, tumesha resolve. Sikiliza tena, nipo kwenye G sharp diminished.
Nadhani unasikia tension na resolution kutoka kwenye G sharp kwenda kwenye A. Na A inashikwaje? Katika A kidole chako cha kwanza kinakuwa katika fret ya 5 na kinashika nyuzi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Fret ya 5, nyuzi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kidole cha tatu kinashika fret nyuzi ya 4, fret ya 7, nyuzi ya 4, fret ya 7 kama mnavyoona hapo. Nyuzi ya 4 fret ya 7, na unapiga namna hii. Kuanzia nyuzi uliyoshika hapa juu ambayo inakuwa ni A sasa. Sasa tu recap kuanzia mwanzoni mpaka mwisho. Sikiliza kwa makini. A, B diminished, tunaenda kwenye C ambayo C unaweza ukaishika kama E major au ukaishika kama nilivyoeleza mara kwanza. Kwa hiyo ni C, tunaenda kwenye D, tunaenda kwenye E major sasa, tunaenda kwenye F major, tunaenda kwenye G sharp diminished, tunaenda kwenye A, A minor. Na huo ndio ufunguo mdogo wa A harmonic. Hizo ndo kodi zake. Kwa hiyo unaweza uka practice, practice, practice ni kitu kizuri. Lazima upractice kabla hujaenda kwenye somo jingine, uhakikishe ulichojifunza umekielewa, ukajaribu kufanya music.